Magaribini wa ndugu na Happy Sabbath. Najua leo kawaida ya sisi Waadventista leo ni Saturday na ni siku ya kuomba Mungu. Hata tukiangalia katika Mwanzo gisi Mungu alivyoumba mbingu na dunia, alifanya kazi siku sita na siku ya saba alifanya nini? Alipumzika. So, yani leo ni siku ya kupumzika kabisa. Tusifanye kazi, tusifanye chochote. Sasa kupitia majira ambayo ya nchi tunayo ni ambayo ndio inayosumbua sisi wanadamu, kwa sababu unakuta mtu labda leo anafanya kazi ili atafute hela, ili atafute kitu fulani ambacho kama vile chakula. Tunafuata kwa sasa sheria za nchi. Kama tunafuata sheria za nchi, vipi tusifuate sheria za Mungu nazo tuzitii? Jameni, leo ni siku ya Sabato, ni siku nzuri sana ambayo iliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna wa kuipinga na hakuna yeyote atakayetoa. Na ninakuwa nikisikia watu wengi kama mapastere, kama maevangeliste wanakuwa wakiongelea kuhusu Sabato. Wanasema kama oh, Sabato ilipita wakati Yesu alikuja, alikuja kuokoa Sabato. Lakini mimi nafikiria na kusoma maandiko, Yesu hakukuja kutoa Sabato wala hakukuja kuharibu, alikuja kukamilisha. Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza Yesu anasema yeye ndiye baba wa Sabato. Vipi sasa nyinyi wengine mnaongelea kama Yesu alikuja kutoa hiyo mambo ya Sabato haiko? So ni kama inakuwa ikini confuse kidogo. Ila kitu ambacho nitasema, ilikuwa siku moja, ilikuwa siku ya Sabato katika kanisani. Yesu aliingia katika sinagogi, Yesu aliingia kanisani, ilikuwa siku ya Sabato. Kulikuwa na binti ambaye alikuwa na ugonjwa, alimponya miaka 18, alikuwa na huyo ugonjwa kama kafutu tunaita hivi. Yeah. Yesu alimponya hiyo siku ya Sabato. Na wakati alipomponya hapo sasa Wafarisayo walikasirika sana. Wakasema huyu bwana anaponya siku ya Sabato. Ni pale sasa tulijua Yesu ni nani. Pale Yesu alipita akasimama, akawaambia kama eske kondoo yako ikianguka ndani ya shimo siku ya Sabato hauwezi ukaiokoa? Akawaambia kama siku ya Sabato sio siku ya kutenda mabaya, ni siku ya kufanya mema. Kama kuna mgonjwa unaweza enda ukamfariji. Kama kuna mtu ana shida unaweza enda ukamfanizia hiyo shida zake. Unaona, wakati alipomponya, mkumbuke wale Wafarisayo walikasirika, na hapo ndio ilikuwa mwanzo wa watu kumchukia Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu aliponya mtu siku ya Sabato. Na ni maana tunasema Yesu hakukuja kuvunja Sabato, bali alikuja kuikamilisha hiyo Sabato. Alikuja kuikamilisha kwa sababu kulikuwa sheria wakati wa zamani, mtu akifanya kitu yoyote katika siku ya Sabato, hapo wanampiga mawe. Watu walikuwa wanauawa sana sana kuhusu Sabato. Tujui ilikuwa ni sheria kabisa, walikuwa wanatii. Walikuwa wanatii wakati wa zamani kabisa, hakuna kufanya chochote. Ufugo wote ndani ya nyumba, hata mgeni aliye mlangoni mwako, wewe hawezi kufanya kazi yoyote. Lakini Yesu sasa alikuja, alikuja ni kuvunja yale masheria ambayo ilikuwa ya kuangamiza watu. Kama vile mtu akifanya kazi siku ya Sabato wanakuja wanampiga mawe, ile yote Yesu samani Yesu alikuja kuyatoa. Akakuja kukamilisha kabisa, akaiweka Sabato inakuwa Sabato kabisa. Mtu unaweza enda muona mgonjwa, mtu unaweza toka nje, lakini mbele haikukuwa, hauwezi toka mlangoni mwako utambuke lupango siku ya Sabato, ilikuwa inakatazwa. Wakati Yesu alikuja, njoo sasa alikuja ni kama alikuja kutufungua sisi wa Sabato. Alikuja kutuacha wazi na kufundisha, akasema mimi ndimi baba wa Sabato. Na ni kweli Yesu alikuwa ni baba wa Sabato. Na hata wakati aliingia katika sinagogi, katika mashamba, akapatia wanafunzi wake chakula, walikula masuke, walikula ngano. Mpaka tena wale wale Wafarisayo walimfuatilia, kwa nini anaingia na wanafunzi katika shamba? Aliwaambia hayo hayo maneno, hamjui ambacho mnachokifanya, mimi nimetumwa na baba yangu. So jameni, tujikaze sana.
Leo tunajipangia masiku za kuabudu, watu wanaabudu hivi, wengine wanaabudu hivi, unakuta lakini ni kama fuyo. Ni kama fuyo, ni kwa maana leo mtu analala, kesho anafungua kanisa, mwingine analala, kesho anafungua kanisa. Kwa sababu ya nini? Samani kidogo, hatuweki. Kwa sababu ya nini inakuwa hivyo? Hatufati sheria za Mungu, tunaweka mvurugo, ndio ambao unafanya nini, unaingia. Hayo ndiyo ambayo niliyopenda nilitaka ongelea kwa siku ya leo kuhusu Sabato, kwa sababu watu hawaelewi Sabato. Basi Sabato ijayo tutaleta maandiko mengi sana ambayo inaongelea kuhusu Sabato. Wewe unayenifuata, kesho uliza pasta wako, uliza evangeliste wako, eske hayo maandiko kuhusu Sabato ndani ya kanisa yake anakuwa akiyasoma? Kwanza wewe mwenyewe Mkristo wa kanisa au mwaminifu, ingia kwenye kitabu cha Mwanzo, uangalie uumbaji wa Mungu jinsi ulivyoanza, na ni siku gani Mungu aliumba na ni siku gani Mungu alipopumzika. Nafikiria hakutakuwa haja wewe kumuuliza pasteri, wewe mwenyewe utasoma na utaelewa maana kuhusu Sabato. Sio kama unaamini Sabato ndio utaenda mbinguni, lakini mjue Sabato kwenye 10 Commandment, Sabato imo ndani. Hamna Sunday, hamna Friday, lakini Sabato imo ndani. Jameni, ni siku za mwisho. Tujiangalie wapi tumulango tutaingia. Leo tunaingia katika madhehebu za kuachana, hakuna shida, hakuna matatizo, lakini angalia mu 10 Commandment, hiyo dhehebu yako ambayo unaingia iko ndani ya 10 Commandment na ilianzishwa na nani? Jameni, tushike sheria za Mungu. Jinsi tunavyoogopa Mungu, tusifanye dhambi. Ulevi ni mbaya, uzinzi ni mbaya. Vipi kutokuabudu, vipi kutokushika sheria ya Sabato haiko vibaya? Vipi kuvunja Sabato haiko vibaya? Vipi kuabudu siku ambayo haikuandikwa katika Biblia haiko vibaya? Vibaya tu ni usharati. Wanasema hata ule mwenye haabudu Sabato ni sawasawa na ule mwenye anasharatika. So jameni, tujikaze sana. Na nisalimia sana Waadventiste wote ulimwenguni mzima mnapokuwa, antuka mbarikiwa kabisa. Na ninasalimia madhehebu zote. Mungu hawe nyani, lakini tuzidi kujifundisha na kujipatia moyo kuhusu neno Sabato. Na wazia Sabato kesho tutaongelea maana ya Sabato ni nini. Kwa kifupi, maana ya Sabato ni pumziko. Sasa wewe unapumzika siku gani? Kwa sababu kwenye Sunday hakuna sheria. Sunday utaenda kuwork, Sunday utafanya kila kitu. Hakuna sheria ambayo wanasema leo ni Sunday ndio siku yako ya kupumzika. No, inapo siku moja tu ambayo inaitwa Sabato. Asanteni sana kwa wote ambao wanaonisikiliza. Mungu amibariki. Tutaonana tena next Sabbath. Ciao.